Huyu mtu naye mbona hafiki?
Ngoja tusubiri, labda itakuwa ipo anakuja. Yule jamaa anavyopenda pesa hawezi kushindwa kufanya hii kazi ndogo hii.
Si yani, sikia Dennis niwaambie.
Wewe umemuona yuko wapi?
Yaani mmeniagiza kwa jamaa, sijamuona.
Yuko wapi? Umemuona?
Sikia niwaambie.
Vipi?
Jamaa wenu mlioniagizia yule. Jamani ana roho mbaya yule. Jamaa amenigonga na kitu kizito, nimemsikia anamtesa mdogo wako.
Ona sasa mtu unayemwamini naye eti naye kashindwa naye kapigwa.
Inawezekanaje mwanangu? Wakati wewe nakuamini sana mzee.
Jamani nimefika kwenye jengo nikamsikia mdogo wenu anapiga kelele. Sasa ile namfuatilia yuko chumba gani, nikashtukia mtu amenigonga na kitu kizito.
Hebu ngoja kwanza. Dogo wewe, dogo umemuona au umemsikia kabisa una hakika yumo?
Nimemsikia anateswa anapiga kelele. Ule muda namsearch kwenye lile jengo, kanigonga na kitu kizito cha huku nyuma mgongoni.
Haya, mtu wako unayemwamini naye kapigwa sasa.
Sasa mimi ile, yani kwanza mimi sijui hata nimezimiaje. Nakuja kushituka kwenye jengo awamu, yani nyumba nzima vyumba vyote empty hapo.
Kwa mtu unaenda umemkuta wewe.
Muda naenda yani mimi muda naenda nimesikia kelele nikaingia mle ndani.
Wewe umesema dogo anawika kabisa yumo.
Yule mwana alikuwa anapiga kelele.
Fanya hivi. Naona sasa hivi kwanza muda ushaenda. Wewe umesema umeumia sana kwanza.
Mimi sijaumia sana.
Cha kufanya ni hivi, twende zetu nyumbani. Nenda wewe nyumbani kapumzike, katulie. Kesho mapema asubuhi tukutane, tuone jinsi gani ya kwenda kumtafuta dogo.
Haina shida. Ila mwanangu umezingua kinoma.
Hapana, mimi ninachojua sitofeli kwa wakati mwingine.
Umefanya mistake kubwa sana.
Sisi tuondoke tutafute muda.
Tuondoke.
Jamani ndugu zangu, kama mnavyojua, mimi nawategemea nyie. Naombeni mnisaidie kwenye hili. Naombeni tushikamane jamani. Kumbukeni huu mchongo tumeanza pamoja. Naombeni tushikamane kwenye hili tuone jinsi gani tunaweza kumpata dogo.
Adamu, mimi naona usiwaze. Mdogo wako atapatikana. Unachotakiwa kufanya hapa, hem, rudia kuzungumza na Bahati. Ujue amesimamia msimamo upi. Ili
Alafu kweli na mimi naona ni sahihi kumpigia simu. Sister, mpigie simu tujue yuko wapi. Si eti?
mpigie kwanza.
Mpigie kwanza sister.
Eti ni vita. Halo, mambo?
Ah, sister.
Sasa mama gani unafanya sita mwanangu, mimi nakwambia.
Nimeleta hati yako, naomba unielekeze uko wapi nikupe hati yako unipatie mdogo wangu.
Wasitoche madharau mwanangu, nakwambia, wache madharau. Yaani unajua cheza mazingira ambayo ana mbele wala nyuma. Eh? Yaani unatuma wachumba waje kunikamata mimi. Unafikiri wananiweza mimi? Sasa sikia iko hivi. Mimi hapo nimetoka nimebadilisha location, sawa? Sasa fanya hivi, wewe njoo na hiyo bahasha weka hapo, mimi nakuja naikuta. Sio kama unanielewa. Na maswala kuna kuja unaneta wachumba kama hao hapo, nitakuja kuwaua nakwambia. Nitawaua nakwambia wewe sister nakwambia.
Hapana, basi samahani, naomba basi unielekeze ulipo mimi kwa hiyo hati nipatie mdogo wangu.
Okay, iko hivi. Mimi hapo shatoka sasa. Wewe ingia huko kwenye hilo jengo ambalo haijaisha. Hiyo bahasha weka hapo, mimi nakuja naikuta.
Kwa hiyo maana nileta hapo hiyo hati, nikishafika hapo nikupigie au? Na mdogo wangu?
Na mdogo wako utamkuta hapo hapo, mimi nakuja kuchukua bahasha na mwacha mdogo wako na nakuomba sasa utoke kwenye mazingira, baada ya kuweka bahasha wewe ondoka.
Basi sawa.
Ina maana ameshindwa kuambia alipo?
Amesema siku naambia baba nichukue hiyo hati nipeleke kwenye ile jengo hilo nielekeze mara ya kwanza. Afu nimpigie.
Sasa
Sawa. Mimi nilikuwa naona mkubalie. Wewe mkubalie upeleke hiyo hati. Sawa. Alafu hapo utajua cha kufanya.
mkubalie, mwambie unampelekea hati pale. Alafu usimpelekee original, wewe achana naye. Alafu ukimaliza mimi nitafanya kitu kimoja. Mimi nitakachokifanya, huyu jamaa tunatakiwa tumtrack kwa sababu anatumia mawasiliano ya simu.
Kutrack ndo nini?
Yaani tumtrack, tutafute location aliyopo, wanapozungumzia ni wapi.
Inawezekana?
Inawezekana kwani?
Inawezekana ndio.
Da, utakuwa umetusaidia ndugu yangu.
To track number. Kwa njia gani sasa? Kwa hiyo unaweza kumtafuta kutumia simu?
Labda mniruhusu nifuate laptop yangu ili nishie baadhi ya vitu na simu laptop.
Sababu mimi mwenyewe ninaye.
Una laptop wewe? Ah, kumbe na wewe PC unayo?
Kama unayoilete sasa sister, tufanye kazi kwa haraka.
Hii hapa.
Nisaidie kwa hiyo namba yake ya simu. Au nitajie kabisa.
Hii hapa. Kwani inachukua muda gani labda kueleza?
Hii haiwezi ikachukua muda mrefu ninavyojua mpaka sasa hivi ninavyoona. Mpaka sasa hivi mimi mara moja naona. Jamaa ndo huyu hapa. Jamaa anasoma, yupo Nsheshe.
Nsheshe.
Yupo Nsheshe.
Nsheshe.
Kwani nyie shisha mnapafahamu?
Nsheshe napajua.
Unapajua?
Napajua.
Ni mbali sana hapa. Sasa kama sio mbali si twendeni, twendeni.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kabla ya kwenda, shika hiyo program, ikopi kwenye simu. Ili ikiwa tunaenda tuweze kumtrack.
Jamaa, ngoja ni copy program hapa na simu yangu mara moja.
Si haichukui muda.
Haichukui muda. Tayari nimemaliza kuifanya. Wewe cha kufanya sasa, tunza laptop yako ili tuje tuingie mtaani tumtafute huyu jamaa.
Lakini sawa tumefanikisha kujua alipo. Sasa tunafanyaje kuhusu ile hati? Nipeleke kweli au?
Kuhusu watu usiweke. Wewe chukua bahasha tu, weka kwenye begi tuondoke.
Basi niwe kwenye begi nisiweke hati yoyote.
Wewe chukua bahasha tu empty, weka kwenye begi tuondoke.
Basi sawa. Tuondokeni basi.
Bahasha umeiweka? Sawa, tuondoke.
Twende. Na niko na msituni kibovu kweli.
Na huyu jamaa atakuwa na roho mbaya, yaani amenileta huku. Sema mimi kwenye nanili yangu, subiri.
Kwa wewe bado nimechoka. Bado ipo.
Kwenye nanili yangu inaonekana kwamba yani huyu jamaa yuko mazingira haya. Tunachotakiwa ukifanya tukague kwenye haya mazingira na atakuwa humu humu. Cha kufanya tusikate tamaa, tukague kwenye haya mazingira.
Haya mazingira haya.
Subiri, subiri. Inavyoonekana huyu jamaa yuko mazingira ya humu. Na mwezi kuamini itakuwa mazingira ya humu, yani hatuko mbali naye. Yani tuko karibu naye na azizidi hata mita 5.
Kweli.
Kwa sababu mimi hapa nikiangalia hapa si unaona? Yaani si unaona ina maana haka hapa kakikaribia hapa ina maana yani location ni hiki kimviringo hiki. Unaona? Kwa hiyo naomba tuwe makini, tuongeze umakini. Huyu jamaa yuko humu.
Ni kweli umakini unahitajika. Maana hapa anaweza kutuona hata kabla sisi hatujamuona.
Umakini, yani tuchukue umakini. Tuwe makini sana.
Tumtafuteni sasa.
Yaani yuko round hii, yani tusizunguke sana eti yani tunaenda huku wala huku. Yani yuko round hii kwa sababu yani mimi nikiangalia haka kana nilikangu kameingia hapa ina maana yani sipigi hatua zaidi ya 10.
Basi sawa, basi sawa, tumtafuteni basi. Sauti inatokea huko.
Tufanyeje? Tunatakiwa tufanye issue moja tu. Huu mchezo kwa sababu tunayemtafuta tumeshamuona. Hapa mchezo umeisha. Yaani kama ni mpira wa miguu tumefika dakika 90 na za nyongeza zote zimeisha. Tunachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Wewe unatakiwa upeleke bahasha kule. Na ukifikisha ile bahasha, nisikilize kwanza, usiwe mwepesi wa kupeleka bahasha. Ukifika kule, hakikisha unampigia simu, unamwambia kwamba tayari umemwekea mzigo wake. Ili yeye anavyo move hapa kuondoka, sisi tumuone, tujue tunafanyaje. Uwe mwepesi sana.
Sawa.
Peleka ile bahasha. Usisahau kumpigia Bahati simu. Nitakupa mbinu ya kufanya. Wewe tulia.
Kwa mimi nikifika naweka tu pale hivi basi afu niondoke.
Wewe mwekee bahasha, sisi tumeshamuona. Fika, mwekee bahasha.
Na ukifika, unasikia? Mpigie simu.
Sasa wewe Denisi, kisha baki sisi wawili, sisi ni wanaume. Lazima ili kombe tulipambanie. Wewe usiwaze, bahati nzuri uko na mimi. Ngoja huyu kwanza afikishe bahasha, ampigie simu atoke. Sisi tutajua cha kufanya. Leo ni mwisho, yani leo sishindi.
Sawa, lakini kwa tunamsubiria mpaka anarudi.
Hapana, hatutakiwi kumsubiri mpaka kurudi. Tunachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Yaani anavyoondoka tu, wewe msikifika atampigia Bahati simu. Akimpigia simu tu sisi tutamwona anaondoka. Tunachokifanya tusogee karibu, tukae kwa kumchungulia. Anavyotoka hivi.
Akitoka tu twende.
Ili anavyotoka sisi tuibe mtu wetu tunayemtaka, ndio kazi tulionayo tu. Sisi tunaweza tukaenda tusogee mazingira karibu karibu, ili anavyotoka tu tusije tukafeli tena.
Sawa. Sawa.
Halo. Mimi nimeleta hapa bahasha yako.
Okay basi sawa. Weka hapo nakuja sasa hivi.
Naomba umlete mdogo wangu maana umeniambia nilete bahasha yako ndo utampata mdogo wangu.
Ah, kuhusu mdogo wangu utampata bwana. Wewe weka hapo mzigo hapo hapo, weka chini ondoka. Na ujitahidi kabisa usiwe umekuja na mtu. Na uende mbali na hilo eneo.
Sawa. Sawa.
Wakaa kimya basi. Tulia. Wewe vipi wewe? Wakaa kimya basi, kaa kimya. Odo. Kaa kimya nakwambia, kaa kimya nakwambia. Ukizidi kulala kunyonga dogo. Nitakunyonga nitakutoa roho. Kwa vipi wewe? Hapa dili ishatiki hapa. Na hapa sitaki kufanya mistake yoyote. Nataka kisha jambo litimie. Sasa sikia wewe. Vipi wewe?
Pole sana, pole sana.
Pole. Umeumia sana.
Huyu jamani ana roho mbaya, ni ana roho ngumu. Dennis. Dennis, mfungue kamba zote, mfungue kamba za mfungue kwanza kamba za mikononi.
Pole mpenzi wangu, pole sana. Pole, umeumia?
Ase.
Pole sana.
Yaani binadamu ni wana roho mbaya na wana roho ngumu, Dennis, siwezi kuamini.
Denisi, naomba nikakojoe mara moja. Nasikia nimebanwa na haja ndogo. Ngoja nikakojoe mara moja nije tuondoke.
Sawa, kujue basi.
Haina shida.
Muda wote ulikuwa wapi?
Nilikuwa nipo nafanya process za kuja kuchukua mpenzi.
Prosesi gani? Angalia sasa nilivyoumia mimi.
Najua umeumia, lakini sikuwa na jinsi. Sawa. Ila usijali, nipo kwa ajili yako mpenzi, sawa? Unajua ninavyokupenda. Wewe usijali, sisi hapo tunachukua. Sawa. Yeye ndio amefanya mission yote.
Denisi, mambo gani hayo sasa unafanya? Tuko kwenye kazi, tuko kwenye eneo la mtu hatari. Umekalia kwenye mapenzi wakati unajua tuko kwenye eneo la adui. Tunatakiwa tuondoke mara moja, akija akatukuta. Uko kwenye mapenzi ona sasa. Hem, tuondoke.
Sawa. Lakini huyu ni mpenzi wangu. Lazima ujue hali yake.
Mpenzi wangu wapi? Mapenzi ni nyumbani, tumekuja kumuokoa. Hem, tuondoke Denisi, nielewe mimi.
Kisha jambo langu. Kisha jambo langu. Kisha muuliza mtu mkenge hapa. Oh shit! Hawafanya nini hawa? Udogo nitamuua, udogo nitamuua, udogo nitamuua. Namuua. Shit! Huu ni mchezo nachezewa huu. Huu ni mchezo.
Mapenzi ndugu yangu.
Hivi hatuashumu ni wewe. Ni mpenzi wako nampenda sana.
Hata kama ni hivyo, hili ni eneo la mtu hatari sana.